Leo ni leo kushuhudiwa dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africa. Wananchi hawa ambao majina ya saa 11 kamili pale uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, aka Wite Lupaso, mambo yatawaka pale. Refari ambaye anatarajiwa kuchezesha mchezo huu ni mwamuzi Heri Sasi ambaye amechezesha kwa mara tatu dabi hiyo. Awali ilikuwa ni ile ya ngao ya hisani mwaka 2017-18 na kisha mechi ya ligi kuu ambazo zote zilimalizika kwa sare. Dabi hiyo imetajwa kuwa mbinu za makocha ndizo ambazo zitaamua nani ni bora na nani awaibue mashabiki zake kidedea. Tukianza na kocha wa wekundu wa Msimbazi Pablo Franco, hii ndiyo dabi yake ya kwanza dhidi ya Yanga ambao msimu huu wameonekana kuimarika kuwa katika kiwango bora. Lakini kocha wa Yanga Nasreddine Nabi Mohamed, hii inakuwa dabi yake ya nne wakiwa na kumbukumbu ya kushinda mbili ile ya ligi ya mzunguko wa pili msimu uliopita bao 1-0 ambalo lilifungwa na Zawadi Mauya ngao ya jamii, na alipoteza moja kwa kufungwa bao moja na ile ya fainali shirikisho la Azam Sports Federation. Kocha wa Msimbazi Franco katika mechi nne za kimashindano ametumia mifumo minne tofauti, akianza na 4-1-3-2 na baadaye hubadilika na kutumia mingine mitatu kutokana na mechi ambavyo inakuwa hutumia mifumo ya 4-2-3-1, 4-4-2 Diamond na 4-3-3. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Nabi, tangu ameichukua Yanga anatumia mifumo mitatu katika mbinu zake na mara nyingi huanza na 4-2-3-1 kisha baadaye anabadilika kutokana na wapinzani walivyo na hutumia 4-3-3 na 4-2-2. Kwa aina hii ya uchezaji wa Simba imewalipa katika mechi nne chini ya Pablo Franco, akianza kuonyesha ubora dhidi ya Ruvu Shooting ugenini licha ya mazingira magumu ya uwanja, haswa eneo la kuchezea waliopiga mwingi kweli kweli na kufunga mabao matatu, jambo ambalo tangu kuanza kwa msimu halikuwa limeonekana. Lakini kulingana na mifumo hii mitatu ya kocha Nasreddine Nabi, yeye hupenda soka la chini, kuvutia na kushambulia kwa haraka, haswa kwenye kipindi cha kwanza ambacho wakitangulia kupata bao wanabadilika na kuwa imara zaidi kwenye kujilinda. Show haiishi hapo, kwani timu zote zina mabeki wa shoka ambapo wanafanya kazi kubwa ya kuwalinda makipa wao. Ukuta wa Yanga unaundwa na Juma Shabani, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Kibwana Shomari, wakati Simba wao ukuta wao upo namna hii: Shomari Kapombe, Heno Kibaka, Joash Onyango na Mohamed Hussein Shabalala. Eneo la makipa kwa pande zote mbili linaonekana kuwa na makipa wenye viwango vya juu, ambapo Aishi Manula anatarajiwa kuanza kwa Simba na Djigui Diarra kwa upande wa Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa wanatambua mchezo huo utakuwa mgumu, lakini maandalizi ambayo wamefanya yanawapa nafasi kuweza kupata ushindi. Aliyesema hayo kwenye mkutano wa kabla ya mechi na waandishi wa habari. Wakati kwa upande wa Simba wao waliweza kufika kwenye mkutano huo ikiwa ni pamoja na kaimu ofisa habari wao Ali Shatri, kocha mkuu Pablo Franco, lakini walishindwa kuzungumza kwenye mkutano huo. Kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, wao wameainisha makosa ya timu zote mbili, wakianza na makosa ya Simba ni kushindwa kuokoa mipira ya cross ambayo muda mwingine kufungwa bao kama ilivyokuwa katika mechi ya Ruvu Shooting, Jwaneng Galaxy na Red Arrows. Wachezaji wa Simba wamekuwa na shida kukaba mpaka mwisho wa mashambulizi, jambo ambalo linampa mpinzani uhuru wa kufanya lile ambalo anahitaji kwa urahisi muda huo. Mabeki wa pembeni wa Simba Kapombe na Shabalala wanapenda kupanda mbele zaidi pindi wanaposhambulia, ila muda mwingine wanashindwa kurudi katika nafasi zao kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Makosa ya Yanga, mabeki wao wakati Mwamnyeto na Jobu muda mwingine wanashindwa kuwa na mwelekeo mzuri kwa kushindwa kuokoa kwa usahihi kama ilivyokuwa katika mechi ya Namungo, jambo ambalo kama wakiendelea kulifanya hivyo basi Meddie Kagere huenda akawaadhibu. Mabeki wa pembeni wa Yanga Juma na Kibwana nao ni wazuri katika kushambulia, ila kuna muda mwingine hufanya makosa ya kiulinzi kwa kushindwa kuwakaba mawinga wa timu pinzani. Kwa upande wa gazeti la Champion Jumamosi, wao wameainisha mkikosi ambao utaanza hii leo kati ya watani hawa wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Kwa upande wa Simba, namba 1 ni Aishi Manula ambaye ana clean sheet 5, namba 2 ni Shomari Kapombe, 3 ni Zimbwe Junior Shabalala, 4 ni Onyango na 5 ni Baka. Katika safu ya viungo inaongozwa na Rally Bwalya, Kude Simba, Mzamiru Yassin, lakini kwenye safu ya ushambuliaji ni Dilunga Hassan HD, Kagere Meddie Kagere pamoja na Morrison. Hii ni safu ya ushambuliaji ikiundwa na 4-3-3. Kwa upande wa mkikosi wa Yanga, namba 1 ni Diarra ambaye yeye ana clean sheet 5 kwa mechi 7, namba 2 ni Juma Shabani, namba 3 ni Kibwana Shomari, 4 na 5 ni Job pamoja na Mwamnyeto. Kwenye safu ya kiungo wa kabaji naundwa na Aucho Bangala pamoja na Moloko, lakini safu ya ushambuliaji ni Faisal Salum, Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele ambao yeye ana bao 3 katika mechi 7. Hicho ndicho ambacho kikosi kinatazamwa kwa jicho la tatu kuanza hii leo katika dabi ya Kariakoo, na hii sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa gazeti la Champion Jumamosi ambalo mimi nimeshika hapa leo kukuletea habari zake. Lakini kwa tathmini zaidi ya mchezo na namna mambo yatakavyokuwa pale kwa Mkapa, basi endelea kufuatilia Kala TV. Usisahau pia kusubscribe kwa kubofya kitufe cha subscribe, lakini pia turn on notification kwa maana ya kwamba upate taarifa zote ambazo nitakuwa nikipakia kupitia channel yetu Kala TV. Mimi naitwa Said Luambano, I am the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.